Katika fursa ya uwakilishi wa kitabu chenye kichwa Papa Francisko na Misale ya Waamini ya Kiroma kwa Majimbo ya Zaire kilichochapishwa na duka la vitabu Vatikani, Papa amewatumia ujumbe washiriki katika uwasilishaji huo uliofanyika katika ukumbi wa Marconi, makao makuu ya Radio Vatikani, Jumatatu tarehe 20 Juni 2022. Katika ujumbe huo Papa Francisko anafurahi kuingia katika mawasiliano nao kwa ajili ya tukio muhimu la kanisa, familia ya Mungu, ambalo ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uwakilishi wa tafsiri ya Kifaransa chini ya usimamizi wa Sista Rita Mboshu Kongo kinajikita katika muktadha wa maandalizi ya ziara yake katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika nyayo za mtangulizi wake Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Papa amesema inawezekanaje kutokumbuka kile alichokuwa amesema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kwa kanisa la Afrika kwamba katika nchi yenu ya Kiafrika imepyaishwa Pentekoste ya Yerusalemu. Mababu zao walisikia ujumbe wa habari njema ambayo ni lugha ya Roho. Mioyo yao ilipokea kwa mara ya kwanza neno hili na kuinamisha kichwa katika maji kwenye kisima cha ubatizo, ambapo mtu kwa njia ya Roho Mtakatifu anakufa pamoja na Kristo msulubiwa na kuzaliwa kwa upya maisha katika ufufuko wake. Ilikuwa kweli kwa hakika Roho mwenyewe aliyesukuma watu wa imani, wamisionari wa kwanza ambao mnamo 1491 walianza kuvuka mto Zaire huko Pinda kwa kutoa mwanzo wa kweli na wa umisionari. Ilikuwa tena ni Roho Mtakatifu aliyetenda kwa namna yake katika moyo wa waamini ambao ulimsukuma Mfalme Nzinga Ankuhu wa Kongo kuwahamasisha wamisionari kufika ili kutangaza Injili. Baba Mtakatifu Francisko amebainisha katika ujumbe huo kwamba kiukweli Mkristo angekuwa na thamani gani zaidi ya imani yake katika Yesu Kristo? Imani hii siyo labda tunu kubwa ambayo imerithishwa kwa kizazi kilichotanguliwa na ambacho kinapaswa kuendelea kurithisha kwa kizazi kijacho. Kwa maana hiyo, inaeleweka uhusiano mzuri wa imani kwa sababu yaliyomo yanaunda imani na wakati huo huo mtindo ambao imani ya watu inajifafanua kwa tamaduni yao ya ibada. Ibada ya Kongo katika maadhimisho ya Ekaristi kwa hakika ni tunda la mahubiri ya kimisionari chini ya jua la Afrika na linalokaribishwa katika machweo. Katika imani yake mara tatu ya imani na ya utamaduni wa kitume kwa asili ya kina ya liturujia Katoliki yenyewe na hatimaye ugwiji wa dini na urithi wa utamaduni wa Afrika na Kongo katika misale ya waamini kwa majimbo ya Zaire ni mojawapo ya misale ya Kiroma ya utamadunisho iliyozaliwa kwa njia ya mageuzi ya liturujia ya Mtaguso wa Pili wa Vatikani. Ni tunda la miaka mingi ya utafiti ya matumaini katika eneo na tunda la ushirikiano kati ya Vatikani na kanisa mahalia la Kongo. Inawezekana kuthibitisha ukweli wa kichwa ambacho kipo katika misale hiyo na kueleza kamili malengo ambayo yanakusudiwa. Kwa hakika yanaruhusu Wakongo kusali katika lugha yao, kwa miili yao na roho yao na kutumia alama ambazo ni za kifamilia. Mnamo tarehe 30 Aprili 1988 Baraza la Kipapa la Ibada na Nidhamu ya Sakramenti lilirudia na kuthibitishwa misa ya kanisa kwa lugha ya Kifaransa pamoja na kama nyongeza utangulizi, kalenda na misa. Kwa maana hiyo, Papa Francisko amethibitisha kuwa anapendekeza ibada ya Kongo katika maadhimisho ya Ekaristi iwe kama mtindo kwa ajili ya makanisa mengine ambayo bado yanatafiti kuwa na kielelezo cha kiliturujia kinachofaa kwa ajili ya kupeleka ukomavu wa matunda ya kazi ya kimisionari ya uinjilishaji wa tamaduni na utamadunisho wa Injili. Kwa kuongezea, amebainisha kwamba sio vema kudharau kwa uamuzi muhimu ambao unajivika katika utamaduni uliomo katika imani, kwa sababu utamaduni wa uinjilishaji ambao pamoja na vikwazo vyake una rasilimali zaidi kwa urahisi mwingi wa waamini kukabiliwa na mashambulizi ya ulimwengu mamboleo. Utamaduni mmoja wa watu wa kuinjilisha una thamani ya imani na ya mshikamano ambayo inaweza kuibua maendeleo ya jamii yenye haki zaidi na uaminifu, na ina hekima muhimu sana ambayo inatakiwa kujua kwa mtazamo uliojaa shukurani. Papa Francisko kwa kuhitimisha ujumbe wake amewashauri kama walivyokuwa akisema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mnamo tarehe 23 Aprili 1988 kwa maaskofu wa Kongo wakati wa hija yao ya kitume jijini Roma ya kujibidisha na wakati huo huo Kwa pamoja na ibada za sakramenti na visakramenti ambavyo walikuwa wanaandaa ili kutafakari ibada hiyo. Papa Francisko amewatakia ufanisi mwema na katika kusoma kitabu hicho ili kuelewa kwamba ni vema kuadhimisha pamoja maajabu ya Mungu wetu katika mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu.